Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningetaka tuweze kuomba ili tuweze kusoma Biblia zetu na kuweza kuendelea. Tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani Bwana na tunaenzi jina lako tukisema ya kwamba wewe ni Mungu wetu, unastahili sifa, ibada na utukufu kila wakati. Baba, asante sana kwa yale ambayo umetutendea katika maisha yetu. Ninaomba Bwana uweze kuweka sifa katika moyo wa kila mmoja wetu ili tuweze kusifu jina lako daima na tuweze kulitukuza, maana ni wewe peke yako Bwana ustahilie. Ninaomba leo hii Bwana uweze kututakasa, kuosha mioyo yetu Bwana, na dhambi zetu zote uziweke kwenye bahari ya usahaulifu. Mungu wetu, pasiwe na chochote ambacho ni kinyume na haki katika maisha yetu. Unajua mahitaji mbalimbali ya kila ndugu na kila dada, kila mmoja miongoni mwetu. Ninakusihi Bwana, kwa sababu ya rehema zako nyingi, uweze kuhudumia mahitaji ya kila mmoja Bwana, na kumkirimia kila mmoja kile ambacho anahitaji hivi sasa. Ninaomba ya kwamba mipango na makusudi ya shetani dhidi yetu Bwana uweze kuyaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Tunajiwasilisha mbele zako Bwana. Tunaomba ya kwamba uweze kuchukua hatamu na utangulizi na utawala juu ya kila mmoja wetu. Asante Baba. Ninaomba ya kwamba uweze kuvuvia neno lako ili neno hilo Bwana liweze kufaidi moyo wa kila mmoja wetu. Tunajua ni neno unatumia ili uweze kukamilisha watoto wako. Basi na ikupendeze siku ya leo Bwana, kila mmoja apate fungu lake. Tunaamini umesikia ombi letu, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue kitabu cha Mwanzo 37, Mwanzo 37, tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Nasema hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Na hadithi ya Joseph sio geni kwetu, kwa sababu ni kitu ambacho tumeongea mara nyingi kwa njia tofauti wakati uliopita. Na ningetaka kuongea juu ya uaminifu hadi kudhihirishwa kwa mwana.
Uaminifu Hadi Kudhihirishwa kwa Mwana, kutokana na hayo tuliyosoma ya Yusufu, kwa sababu ni mfano wa kile ambacho Mungu angetaka kufanya katika kizazi chetu. Tunaona huyu kijana Yusufu wakati huu, neno linasema baba yake alimpenda na akamfanyia koti, na hili koti tunajua ni la rangi saba, ni upinde na ni mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na wakati alifanyiwa koti hili, hapo ndipo alianza kupata ndoto, na zile ndoto alikuwa anapata zilikuwa zinaonesha siku zake za baadaye akiwa katika nafasi ya mamlaka. Akaanza kujiona katika nafasi ya mamlaka katika siku za baadaye. Lakini jambo la kwanza, amepatiwa koti hili na baba yake, na koti hili la rangi saba ni mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha yetu, ni yeye anafanya hai karama na huduma ambazo Mungu alituteulia. Mungu aliteua karama na huduma katika maisha ya watoto wake, na huwa tunasema hakuna mtu ambaye hana nafasi katika kazi ya Mungu. Hakuna mtu ambaye kazi yake ni kushabikia. Kila mmoja, tulisema wiki nyingine ya kwamba ana kipimo cha imani, lakini karama na vipawa ili viweze kufanya kazi vinahitaji kuhuishwa na Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo Biblia inatuonesha, na tumesema mara nyingi hapa, wanafunzi wa Yesu Kristo, mitume wake, ingawa walikuwa wamepatiwa agizo la kwenda kote kote wakihubiri neno, lakini hawakukubaliwa kufanya hivyo mpaka kwanza wajazwe na uwezo kutoka mbinguni. Japo Yesu amewaambia waende kila mahali wakiwa mashahidi wake, hata hivyo waliambiwa wasiondoke Yerusalemu mpaka Mungu aweze kuleta ahadi ya Baba juu yao, Yesu aweze kuleta ahadi ya Baba juu yao. Wakazaliwa mara ya pili, wakahuishwa na Roho Mtakatifu, wakapata nguvu za kuweza kuwa mashahidi wa Bwana Yesu Kristo. Na hao watu walikuwa ni mitume tayari, si kwamba siku ya Pentecost iliwafanya mitume. Walikuwa ni mitume, lakini hawajahuishwa waweze kuingia katika nafasi zao za utumishi. Sasa wakati walijazwa kwa Roho Mtakatifu wakahuishwa, wangeweza kuingia katika nafasi ambazo Mungu alikuwa amewateulia kutoka mwanzo. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba ili karama na mito na huduma zilizo ndani ya watoto wa Mungu zifanye kazi, wanahitaji kuhuishwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya kuhuisha. Kile nabii anasema quickening power. Wanahitaji kuhuishwa na Roho Mtakatifu ili karama na huduma na mito iliyo ndani yao iweze kufanya kazi. Na tunaweza kuona wakati alipatiwa koti hili lilikuwa na rangi saba. Ni mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unakuja katika maisha ya muaminio. Na angalia hapa vizuri, alianza kupata ndoto hizi baada ya koti hilo. Baada ya koti hilo ambalo baba yake alimpatia, ikimaanisha ubatizo wa Roho Mtakatifu ni baba yetu anatujalia, ni yeye anatupatia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Baada ya koti hilo alianza kuona ndoto. Nabii anasema katika ujumbe Ufunuo kitabu cha mifano, anasema wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu, basi unakuwa na haki ya kushirikishwa mambo ya kibinguni. Unakuwa na haki ya kutembea na malaika, na unakuwa na haki ya kutembea na malaika na ulimwengu usioonekana. Mungu anaweza kukupatia ufunuo, anaweza kukupatia maelekezo, anaweza kukupatia maagizo, anaweza kuongea nawe, unaweza kusikia sauti yake. Mambo haya yote unaweza kushirikiana nayo, kwa sababu ukibatizwa kwa Roho Mtakatifu unakuwa pia kiumbe cha kibinguni na una haki ya kushiriki na viumbe vya kimalaika. Anasema hivyo katika ujumbe. Na wakati Yusufu amepatiwa hili koti ambalo ni mfano wa Roho Mtakatifu, angeanza kuwa na mambo ya kiungu. Ndio sababu Mungu alianza kuleta ndoto katika maisha yake za kuonesha siku za baadaye za Yusufu akiwa katika nafasi ambayo imetukuka, akiwa ameinuliwa, akiwa katika mamlaka. Akaanza kuona mambo hayo. Ingawa hakujua atakuja kuinuliwa wakati upi, Lakini alijua ya kwamba hicho ni kitu ambacho Mungu amemuonesha. Na Mungu akitoa ahadi yake, hata kama hujui timeline, hujui itachukua muda gani ili uweze kufikia ahadi hiyo, jua ya kwamba jambo hilo lazima litimie, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kuvunjika. Neno la Mungu haliwezi kuvunjika. Jambo hilo wakati fulani lazima litimie. Ingawa huwezi kujua muda ambao utakuwepo baina ya hiyo ahadi na kutimia kwake, lakini Mungu atatimiza hilo jambo katika majira yake, kwa sababu ni Mungu anaelewa majira. Na mara nyingi tunakosa subira, tunaona kuna hili jambo limeahidiwa na Mungu, lakini ni kama linakawia. Sasa tunaona baina ya kuahidiwa na kupokea kana kwamba hakuna kitu Mungu anafanya. Na hata hivyo, baina ya kuahidiwa na kupokea, kuna mambo ya muhimu sana Mungu anafanya katika maisha yetu, kwa sababu anatufanya training ya kuweza kuwa na subira, na yale mambo mengine yote, wakati ambapo tunasubiri ahadi ya Mungu iweze kutekelezwa. Na hapo ndipo mtihani unakuwa mgumu sana, kwa sababu mara nyingi watu wakiona Mungu amekawia, wanajaribu mbinu zao. Wanaona kana kwamba Mungu hatatimiza hii ahadi, na wanaona wakati unaenda, kwa hiyo wanajaribu mbinu zao. Tunaweza kuona wakati Ibrahimu aliahidiwa mtoto na Mungu wakiwa na Sara, na baada ya kuahidiwa mtoto, Sara akafika mahali akaona haitawezekana. Kwa hivyo akaja na mbinu nyingine ya kwamba Ibrahimu anaweza kuchukua Hagar na apate mtoto naye kwa niaba ya Sara, na hakuna mahali kama hapo. Mungu hakuwa amesema jambo kama hilo, lilikuwa ni wazo la binadamu. Na wakati Ishmael alizaliwa, alianza kuwaudhi wote, mpaka mwishowe Sara huyo huyo akasema huyu afukuzwe hata rithi pamoja na mwanangu. Na ni yeye alisababisha hili jambo, kwa sababu hakungojea Mungu aweze kutimiza ahadi yake, akasababisha Ishmael azaliwe, ambaye alikuwa ni mateso na alikuwa ni dhuluma kwao. Ni kwa sababu hakungoja ahadi ya Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo na watu, wakati Mungu anatoa ahadi, lakini wanaona ya kwamba ni kana kwamba hii ahadi imekawia, kwa hivyo wanaweza kujaribu mbinu fulani waweze kutimiza ahadi ya Mungu. Na hapo ndipo mtu huwa anaingia katika shida. Tunaweza kuona Sauli mfalme wa Israeli, wakati aliona Wafilisti wanakaribia na akaanza kuogopa kwa sababu sasa vita vitawakuta, na sadaka ilitakiwa kutolewa, na yule ambaye alifaa kutoa sadaka ni Nabii Samuel. Na akaona Samuel amekaa, alikuwa amesema siku 7, naona leo ni siku ya 7 hajaonekana, acha mimi nifanye kazi hiyo. Na akaingia kufanya kazi hiyo, na sio jukumu lake. Na wakati anamaliza tu na ni siku ya 7, kwa sababu neno halivunjiki, Samueli akatokea. Si kwamba ulikuwa ni uongo. Akatokea wakati Sauli ameanguka mtihani tayari. Na kutoka hapo Mungu akasema, ufalme hautathibitishwa katika mkono wako, ungethibitishwa, lakini sasa utaondolewa na kupatiwa jirani yako. Ni muhimu sana wakati Mungu anatoa ahadi tuweze kuwa na subira ili Mungu aweze kutimiza ahadi yake, kwa sababu Mungu hawezi kushindwa kutimiza neno, ni lazima atimize neno lake. Na hiyo ni muhimu sana kuelewa. Sasa huyu ni Yusufu, amepata koti, ameanza kupata ndoto za kumuonesha akiwa katika mamlaka katika siku zijazo. Lakini wakati unakuja kwa Kristo na unajazwa kwa Roho Mtakatifu, usidhani ya kwamba Ukristo ni kitanda cha maua. Kitanda cha maua ni kusema maisha rahisi, mororo, mahali ambapo hapana mateso, hapana majaribu. Haya ndiyo maisha watu wengi wanadhani. Na huo ni uongo wa shetani ambao unaletwa miongoni mwa Wapentekoste. Nabii anasema usidhani ya kwamba ukijazwa kwa Roho Mtakatifu sasa utakuwa tajiri na utapata visima vya mafuta huko Texas ama mahali pengine utamiliki. Anasema wale watu ambao wanafuata nguzo ya moto watakuwa na wakati mgumu. Wanasema watakuwa na wakati mgumu watu wanaofuata nguzo ya moto. Biblia inasema kila mtoto ambaye anakuja kwa Mungu lazima ajaribiwe. Na kujaribiwa ni muhimu sana, kwa sababu ni huko kunaonesha kama mtu hatimaye ni mtoto wa Mungu ama si mtoto wa Mungu. Nabii akahubiri ujumbe ambao unaitwa kufanywa wana wenye mamlaka. Akasema kuna upuzi ambao unafanywa na Wapentekoste Wanaenda wanachukua mtu kwa baa kutoka kwa klabu cha pombe leo hii, na inasemekana ameokoka, amesikia injili ameokoka, na kesho wanamfanya kusimama kwenye mibara na wanasema ni mwana wa Mungu aliyedhihirishwa, na jana alikuwa kwa baa. Nabii anasema hatuamini upuzi kama huo. Anasema that is Tommy Rot. Anasema lazima kwanza ajaribiwe na neno kuthibitisha kama atasimama ama hatasimama. Majaribu ni ya muhimu sana kwa sababu ni yao yanabagua watu. Watoto wa Mungu wanasalia na wengine wanaondolewa na hilo neno. Wanaondolewa na neno, wanaondolewa na hayo majaribu, wanakosa kusalia pale kwa sababu si watoto wa Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wale wote ambao wanakuja kwa Mungu ni lazima, si huenda ikawa, ni lazima wajaribiwe. Na wasipostahimili majaribu inaonyesha ni watoto haramu, sio watoto wa kweli wa Mungu, inaonyesha ni wanaharamu. Lazima wajaribiwe. Sasa huyu wakati amepata koti hili akaanza kupata ndoto, na hizi ndoto ni vile siku moja atakuwa katika mamlaka akiwa mwana aliyedhihirishwa, na anaona watu wanakuja kumsujudu, na anaona watu wanakuja kumtaka msaada, akajiona katika hali hiyo. Naona? Na hivyo ndivyo Mungu anafanya, anakuita na mapema katika maisha yako ya Ukristo anakufanya uanze kusikia hatima yako. Angetaka uende wapi mwishowe, angetaka ufike wapi. Mambo hayo unayasikia mapema katika maisha yako. Wakati Elisha aliitwa mara ya kwanza, alijua ya kwamba ameitwa ili siku moja achukue nafasi ya Eliya. Alijua hivyo. Na hapa Yusufu naye anaona ya kwamba atakuwa katika mamlaka. Lakini sasa akaanza kuingia katika mateso. Tumesoma hapa chuki. Akaanza kuchukiwa na ndugu zake, sio kwa sababu amefanya lolote, lakini alichukiwa bila sababu, maana ni mfano wa Yesu Kristo aliyechukiwa na Wayahudi bila sababu, kwa vile alikuwa ni mtu wa kiroho. Na akachukiwa sana kwa sababu ni mtu wa kiroho. Ndugu zake wakaamua hatimaye wamuue. Vile Wayahudi nao walikuwa wanatafuta nafasi kila wakati waweze kumuua Yesu Kristo. Mwisho akasema ya kwamba wasimuue, lakini wamuuze kwa watu wengine wa mataifa. Na mtu wa kwanza kuuzwa katika maandiko, first human trafficking, alikuwa ni Yusufu. Na aliuzwa mara mbili, anauzwa kama mizigo, kama commodity. Aliuzwa kwa watu wa Ishmael, Waarabu, nao wakamuuza kule Misri. Baadaye akaingia katika nyumba ya kiongozi wa majeshi wa Farao, Potifa. Yaani mtu wa kwanza kufanyiwa ulanguzi wa watu, human trafficking, alikuwa ni Yusufu katika maandiko. Naona wamemshusha kwa hali ya chini sana kwa sababu ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema mahali pengine ya kwamba wale wote wanaishi maisha ya kitaua ndani ya Kristo, maisha ya kiungu ndani ya Kristo, Biblia inasema ya kwamba watapata mateso. Watapata mateso. Siseme hivi ni kuvunje moyo ili uone Ukristo ni mateso tu na hakuna kitu kizuri. Sisemi hivyo ni kuvunje moyo, lakini nasema majaribu ni sehemu ya maisha ya mwaminio. Tunaweza kuona Ayubu ili aweze kuwa ni mfano kwetu. Majaribu ni sehemu ya maisha ya mwaminio. Na nabii anasema kanisa ambalo halijaribiwi si lake. Na anasema wakati umeenda kwa muda mrefu bila kujaribiwa, usifikiri hicho ndicho kibali cha Mungu, ya kwamba siku hizi sina majaribu kwa hivyo nimepata kibali cha Mungu kwa njia kuu. Si kweli. Kwa sababu kila wakati watoto wa Mungu wanajaribiwa. Na si kwa sababu Mungu angetaka kuona tu akiteseka. Kuna mambo muhimu sana Mungu anajitwalia wakati anaachilia majaribu katika maisha ya watoto wa Mungu. Kuna mambo anajitwalia. Yusufu akashikwa akauzwa mara mbili. Unaona? Na mwishowe akaingia katika nyumba ya Potifa. Na wakati unaingia katika yale majaribu, ujue kipawa ambacho Mungu amekukirimia hajakiondoa. Ungali katika mateso, lakini uko katika mateso lakini ungali na kile kipawa. Kwa sababu Mungu akikupatia jambo hawezi kuliondoa, badala yake ni kuongeza, ataongeza. Kama vile tumesema wiki jana ya kwamba wakati Mungu anakupatia jukumu, ukipatikana kuwa mwaminifu katika hilo jukumu, anazidisha vipawa, anazidisha mamlaka katika maisha yako, anazidi kukupanua huduma yako na wajibu ambao amekukirimia anazidi kuupanua kadri unavyoonekana wewe ni mwaminifu.
Mungu anazidi kufanya hivyo. Na sasa Joseph, hebu tusome katika Mwanzo 39 tuweze kuona mahali ambapo sasa ameingia. Mwanzo 39. Ningetaka tusome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao. Huyo alikuwa ni kiongozi wa majeshi ama wa askari wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa Waishmaeli waliomleta huko. Unaona, mara ya kwanza ndugu zake wamemshika Yusufu akamuuza kwa hawa watu wa Ishmael. Na watu wa Ishmael ambao walikuwa ni wafanyabiashara wakaenda wakamuuza huko Misri kwa Potifa ambaye alikuwa ni kiongozi wa majeshi, ili aweze kuwa mtumishi katika nyumba ya Potifa. Kwa hivyo Potifa amenunua mtumwa, he has bought a slave. Amenunua mtumwa ambaye atakuwa akifanya kazi katika nyumba yake. Lakini unajua wakati unaingia katika hali ngumu kama hiyo, ujue Mungu hajakuacha. Na hakuna siku Mungu amewahi kukuacha. Hata wakati ulifikiria kwamba amekuacha, hakukuacha ati kwa sababu amenyamaza na huoni kama kuna kitu kinaendelea. Mungu hajawahi kukuacha. Na Mungu hawezi kudanganya. Alisema nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari, na hakuna siku nitakuacha ama kukuachilia. Alafu anasema mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Anastawi katika nchi ya wenyewe, anastawi katika nyumba ya utumwa. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana, yani kusema Mungu, yupo pamoja naye, pamoja na Yusufu. Potifa ameona ya kwamba Mungu yupo pamoja na Yusufu, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake. Kile tulikuwa tunasema usimamizi, stewardship, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa hiyo tunaweza kuona huyu Bwana anabarikiwa kwa njia zote kwa sababu ya Yusufu. Na Biblia inaonyesha ya kwamba Yusufu alikuwa ni mwaminifu katika nyumba ya Potifa. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye ni mwaminifu katika mambo madogo anaweza kuwa mwaminifu katika yale makubwa. Na sasa lazima apatikane akiwa mwaminifu katika nyumba hii, kwa sababu siku moja atakuja kupatiwa taifa lote. Kwa hivyo ni hatua moja, yuko katika hii hatua, unaona, ambayo inaonekana ni hatua ndogo, lakini uaminifu huu ndio unahitajika kwa ajili ya kazi kubwa. Kwa hivyo lazima angepatikana akiwa mwaminifu katika nyumba ya Potifa, ili ionyeshe ya kwamba wakati atakabidhiwa mamlaka ya Misri atakuwa mwaminifu hivyo hivyo. Huwezi kukosa kuwa mwaminifu katika majukumu madogo na useme ya kwamba ukipatiwa jukumu kubwa utakuwa mwaminifu. Haiwezekani, kwa sababu wewe ni mtu yule yule. Unahitaji kuwa mwaminifu katika wajibu ambao si mkubwa, kuonesha ya kwamba ukipatiwa wajibu mkubwa utakuwa mwaminifu hivyo hivyo. Na akawa mwaminifu katika ile nyumba, na huyu mtu akaona ya kwamba neema ya Mungu iko pamoja na Yusufu, na akakabidhi mambo yote mikononi mwa Yusufu. Na sijui kama unajua, ukiwa mwaminio, ukienda katika mazingira yoyote, na wewe ni mwaminifu na una uhusiano na Mungu na una ushirika na Mungu, unasababisha mpaka wengine kubarikiwa. Unasababisha watu wengine kubarikiwa. Na ukienda mahali na wewe ni mtoto wa Mungu na uanze kuasi, utaletea wale watu wengine msukasuko. Hata watu ambao si waaminio utawaletea msukasuko. Hiyo ndio sababu wakati Jona alijaribu kuukimbia uso wa Mungu, Mungu anamwambia nena hapa, na akachukua meli ya kwenda kwingine. Wale watu walikuwa katika meli, Jona aliwaletea shida, kwa sababu meli ilianza kuwa na shida kwenye bahari, mpaka wakaanza kupeleleza waone shida inaweza kuwa wapi.
na yeye amelala pale katika merikebu. Wakaenda wakamwamsha, na ni kweli yeye ndiye alikuwa amewaletea shida kwa sababu ya kumkaidi Mungu. Na wakati mwaminio halisi anaishi miongoni mwa watu na anakuwa mwaminifu na anaishi kulingana na neno, na watu wanaona ni mwenye haki, si mtu mfisadi kama wao, basi anasababisha mpaka wale watu waweze kuwa na amani, ili mradi yuko pale na waweze kubarikiwa akiwa pale. Na nyumba ya mtu huyu tunasikia maandiko yakisema nyumba na shamba zikastawi sana kwa sababu ya kuwepo kwa Yusufu mahali pale. Na yeye mwenyewe hana chochote, ameuzwa akiwa mtumwa na amekuja pasina chochote isipokuwa nguo ambazo alikuwa amevaa. Na hata hivyo anasababisha utajiri mahali pale. Ndio sababu Paulo anasema sisi ni maskini lakini tunafanya wengi kuwa tajiri. Biblia inasema hivyo. Unaweza kuona Yakobo baba yake Yusufu wakati alikuwa ameenda kule Syria kwa mjomba wake Laban, tunaweza kuona yeye alienda bila chochote. Lakini wakati alikaa pale miaka 20 na sasa anarudi nyumbani, Laban akasema, ninaona tangu uingie hapa nimestawi sana. Na yeye hakuwa na chochote, lakini yeye mwenyewe alikuwa ni baraka. Kwa hiyo akienda mahali, wale ambao atakutana nao watabarikiwa. Yeye mwenyewe alikuwa ni baraka na yeye mwenyewe alikuwa ni kibali cha Mungu, na ndio sababu anasababisha mwingine kustawi namna hiyo, mpaka Laban mwenyewe akaweza kupambanua jambo hilo na akasema, ninatambua na nimeona tangu uje hapa nimestawi sana. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio, ya kwamba ukienda mahali panatakiwa pawe na ustawi, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Naona yeye alikuwa ni mwaminifu katika hiyo nyumba na ni mtumwa katika hiyo nyumba. Si kwamba yale ni mazingira yake yanayofaa, lakini lazima uwe mwaminifu mahali Mungu amekuweka kwa sasa. Na kuna mahali Mungu anaweza kukuweka na uone hii hali ni ngumu sana na sipendi kuwa hapa, maana hakuna mtu anapenda kuwa mtumwa. Hata Yusufu hakuwa anafurahia kuwa mtumwa. Na hata hivyo unahitajika kuwa mwaminifu katika mazingira yote ambayo Mungu amekuweka. Na huwezi kutoka mahali kabla ya wakati. Mungu anakuweka mahali na utakaa hapo kwa ule muda ambao Mungu anapendezwa ukae pale, kwa sababu kuna mambo anajitwalia wakati uko mahali pale. Na si hivyo tu, Mungu anakuimarisha ukiwa mahali pale. Yusufu alikuwa training. Alikuwa katika training, anafanyiwa mafunzo, kwa sababu siku moja atakuja kuwa mkuu wa Misri yote, taifa nzima. Na sio Misri tu, kwa sababu wakati wa njaa mataifa yote yalikuwa yanakuja kwake kwa sababu ya chakula. Kwa hivyo alikuwa na mamlaka kupita Misri. Tunaweza kuona jambo hilo. Mungu anaweza kukuweka katika hali fulani na apendezwe ukae pale kwa muda, si milele, lakini kwa muda uweze kukaa pale. Na katika hiyo hali kuna mambo atajitwalia katika maisha yako, kuna mahali atakuimarisha na kisha akutoe hapo akupeleke hatua nyingine. Mungu anafanya hivyo. Ndio sababu tunasema ni yeye anaongoza hatua za mtu mwema, na hatuwezi kujiongoza, wala wewe mwenyewe na mimi hatuwezi kujichagulia majaribu ambayo yanatufaa. Tuseme ningetaka nijichagulie haya majaribu ili yaninyoshe. Wewe na mimi hatuwezi, ni Mungu anatuchagulia. Na yako sio lazima yafanane na yule mwingine, kwa sababu Mungu anajua ni nini ataachilia katika maisha yako kiweze kukuimarisha, na huenda kisinisaidie, lakini Mungu ataachilia jambo lingine katika maisha yangu liweze kunisaidia na kuninyosha. Ni Mungu anajua maisha ya kila mtu. Na hiyo ndiyo sababu lazima kila mmoja aweze kuwa na uhusiano na Mungu. Maisha yetu haiwezi kuiga ndugu yule mwingine, hatuwezi kuiga yule dada mwingine ama yule ndugu mwingine, kwa sababu Mungu anafanya kazi nawe kama mtu binafsi, na anajua ni yapi akiachilia yanaweza kunyosha tabia yako kama mwaminio. Mungu ndiye anajua mambo hayo. Sasa Yusufu ameingia pale na amekuwa mwaminifu. Unajua mtu ambaye si mwaminifu akipata nafasi kama hii, na tunajua Potifa lazima alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali. Akipata nafasi kama hii, mtu ambaye si mwaminifu anaweza kuwa mporaji. Kuna vitu ambavyo anaweza kuiba na mwenyewe hatajua, kwa sababu labda kuna wingi wa mali pale. Unaona huyu mtu amestawi. Lakini mtu mwaminifu hawezi kufanya hivyo. Hata wakati hakuna mtu ambaye anakuona na ungeweza kuchukua kitu na uende nacho, Kwa sababu wewe ni mwaminifu, huwezi kufanya jambo kama hilo. Ni kama wakati nabii alienda akaua mnyama katika jimbo moja la Marekani. Alikuwa na leseni ya kuwinda, kwa hivyo akaenda msimu wa kuwinda akaua mnyama na akaweka kwa pickup, na kisha akaanza kurudi katika jimbo lao. Akasimamishwa na polisi, akaulizwa ni nini hii, akasema nimeua mnyama. Umetoa wapi? Nimetoa jimbo fulani. Akasema sheria haijaruhusu uweze kutoa mnyama, mzoga wa mnyama kutoka jimbo moja la Marekani na kwenda lingine. Kama vile tungeweza kusema kaunti hapa, kutoka kaunti moja na kwenda nyingine. Basi nabii akapindua gari, na alikuwa ameenda kilomita nyingi sana, mia kadhaa. Akarudisha ile maiti katika lile jimbo la Marekani. Na alikuwa na nafasi wakati anarudi pale aseme wacha nisichoke, atupe ule mzoga barabarani. Lakini kwa sababu ya uaminifu, ingawa hakuna mtu anamwangalia, alirudisha mahali pale. Mkristo anatakiwa kuwa ni mtu aina hiyo, ya kwamba ninakuwa mwaminifu na sifanyi haki tu kwa sababu ninajua kuna watu wananitazama. Hata nikiwa peke yangu ninafanya haki, hata nikiwa peke yangu. Wakati ninajua hakuna mwanadamu, hakuna ndugu, dada ama mwanadamu yeyote ambaye ananiona, ninakuwa mwaminifu. Yusufu akawa ni mtu aina hiyo. Na siku moja mke wake Potifa akaanza kumjaribu. Unaona, akaanza kumjaribu, amepatwa na tamaa ya mwili huyu mke wa Potifa. Akaanza kujaribu Yusufu. Na alikuwa na nafasi pia ya kuingia katika uzinzi na mke wa Potifa na labda wafiche jambo hilo, lakini Yusufu hangekubali kufanya jambo kama hilo. Lazima angekuwa ni mwaminifu. Na ukileta hilo jambo kiroho, najua mwanamke ni kanisa. Mwanamke asiye mwaminifu ni kanisa la kilimwengu. Mwanamke mwaminifu katika maandiko ni kanisa la Bwana Yesu Kristo. Na unajua majaribu ni mengi sana ambayo yanatokana na madhehebu. Ni mengi sana, hasa kupitia mtandao siku ya leo. Filosofia zimewekwa pale, kanuni za imani, na zinapenya mpaka miongoni mwa waaminio. Ionekane kama unaweza kuamini hilo fundisho. Na ukiamini fundisho ambalo si neno, ni uzinzi wa kiroho. Ni majaribu ambayo yanakuja kwako katika hiyo hali. Kwa hivyo Yusufu akasimama, na wakati alisimama, huyu mwanamke aliudhika sana. Akamsingizia ili aweze kuwekwa ndani. Na hayo ndiyo tunaelekea mpaka siku ya leo. Hayo ndiyo tunaelekea. Sasa wanakagua makanisa. Wangetaka walete makanisa yote chini ya mwavuli mmoja, labda waseme labda ni NCCK. Na wale ambao hawataingia pale, na sio hapa tu, lakini ni katika ulimwengu, wale hawataingia pale, si mnajua kuna jambo linaitwa squeeze. Najua kuna kuteswa na kunyimwa haki zako kwa sababu umekataa kujiunga na muungano wa makanisa ya ulimwengu. Wakati unasoma mambo hayo, lazima uone application ya kiroho ya mambo haya. Kanisa hili linamweka Yusufu chini ya majaribu, kuja uwe na ushirika nami, come and join me. Najua maandiko yanasema mtu akizini na kahaba wanakuwa mwili mmoja. Si ni kweli? Na mtu akiingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu anakuwa mwili mmoja na makanisa ya ulimwengu. Na Yusufu amekataa jambo hilo. Na baada ya kukataa jambo hilo, huyu mwanamke akaghadhabika sana. Akatafuta namna ya kumfanya Yusufu aingie katika jela. Na akaingia katika jela. Makanisa haya ya ulimwengu usipojiunga nao, wangetaka haki zao ziondolewe. Na unajua mfungwa hana haki. Ni vile ataambiwa, akiambiwa turn left, nenda kushoto anageuka. Nenda kulia anaenda, hana haki. Kwa hivyo Yusufu, kwa sababu ya kusimama na neno, unajua kama Yusufu, kama labda hangesimama na neno, labda hangepelekwa pale. Lakini Mungu alikuwa anataka aende pale kwa sababu jela ilikuwa ni katika mpango wa Mungu kwa ajili ya Yusufu. Jail was part of the program. Lakini Mungu hakumwambia hivyo mwanzoni. Wakati alianza kupata zile ndoto, Mungu hakumwambia hivyo kwa sababu angevunjika moyo sana. Na hata wewe Mungu akikufunulia ile njia utapitia kuonesha mambo yote, na uonesho kwingine utakuwa na hali ngumu sana, hutatamani kupita njia hiyo. Ungetamani Mungu akuondolee ama akuondoe. Unaona? Kwa hivyo Mungu hafanyi hivyo, anafunika mambo mengi ili uende hatua kwa hatua kwa njia ya imani. Watu wanaimba wimbo wanasema one day at a time, eh? Siku baada ya siku. Unaishi siku hiyo, kesho unaishi siku yake. Unaona? Joseph akapelekwa mle ndani. Na alipopelekwa mle ndani, Biblia inaonyesha ya kwamba kile kipawa chake kilikuwa bado kinafanya kazi. Si kusema wakati Mungu ameachilia hali ngumu katika maisha yako, kuna chochote ambacho ameondoa. Ukijazwa kwa Roho Mtakatifu na Mungu aachilie majaribu makali sana kama moto juu ya maisha yako, hajaondoa Roho Mtakatifu na hajaondoa kibali katika maisha yako. Hakuna kitu ameondoa. Ni vile unapitia hali ngumu. Wajua, tukiangalia Yusufu hivi kama waaminio, nabii anasema Yusufu alikuwa ni mfano wa ukamilifu. He was a model of perfection. Sasa hatuoni kama alikuwa anahitaji kunyoshwa mahali popote. Nabii anasema alikuwa anahitaji kunyoshwa. Anasema katika ujumbe ule ambao unaitwa Paulo mfungwa wa Bwana, Paul a prisoner of Christ, kwa sababu hapo ndani nabii anaongea juu ya Paulo na anaongea juu ya Yusufu. Anasema Yusufu alikuwa na mambo katika tabia yake ambayo hayakufaa, na hayo mambo yalifaa kung'olewa, na ndiyo sababu aliachilia majaribu. Akajua katika nyumba ya Potifa kuna mengine yatang'olewa, akajua katika jela kuna mengine yatang'olewa, ili wakati anatoka aweze kuwa mtawala juu ya Misri, hata kuwa na haya mambo yasiyofaa katika maisha yake. Ni Mungu anajua mambo haya. Najua tukisema jambo lingine isipokuwa hivyo, tutakuwa tunaleta injili ya uongo. Wapentekoste wanaambia watu, ukiamini na uokoke na hasa unatoa mbegu, utakuwa na maisha yenye raha na hakuna shida, utaishi paradiso. Hiyo ni kudanganya watoto wa Mungu. Lazima tuseme vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema ya kwamba tutapitia hali ngumu, lakini hatutashindwa. Na hiyo ndiyo sababu unaona katika nyakati saba za kanisa, Roho Mtakatifu akiongea na nyakati saba za kanisa, katika kila kizazi anasema yule ambaye atashinda. Huwezi kushinda kama hakuna mtihani. Unaitwa mshindi ni kwa sababu palikuwa na mtihani, palikuwa na majaribu na ukashinda hayo majaribu. Tunaweza kusema Yusufu alikuwa ni mshindi katika nyumba ya Potifa kwa sababu hakuangushwa na mke wa Potifa na hakukosa kuwa mwaminifu katika nyumba hiyo. Tunaweza kusema he was an overcomer. Alikuwa ni mshindi katika hiyo nyumba. Na baadaye ameenda kule prison. Na wakati ameenda kule jela akawa mwaminifu hivyo hivyo, hakuwa na kinyongo. Acha nikwambie ndugu, hii roho ya kunungunika sio roho ya Mungu. Kuna waaminio hata katika hili kanisa ambao wananungunika sana. Kitu kidogo kinatokea, unaanza kunungunika. Mungu atakufanyia kazi mpaka hiyo roho imwagike. Mungu hapendi watu wa kunungunika kila wakati. Unaona huyu ndugu kama hajanionyesha vizuri, unaanza kulalamika. Unaona vile mipangilio ilivyo katika kanisa, unaanza kulalamika. Mungu hapendi roho hiyo, wala hiyo roho huwezi kuendelea nayo. Lazima Mungu akufanyie kazi mpaka aondoe hiyo hali kabisa katika maisha yako. Hali yoyote ambayo unajipata pale si wakati wa kunungunika, ni wakati wa Mungu akupatie neema uweze kustahimili katika hiyo hali na mwishowe uweze kuiondokea. Hiyo ndio tunahitaji. Ukijipata katika hali yoyote sio kunungunika. Kunungunika hakutasaidia na Mungu hatakosa kukuweka hapo kwa sababu unanungunika. Utanungunika na usalie hapo kwa sababu ni Mungu amekuweka. Sasa kile tunahitaji ni neema ya Mungu iweze kutusaidia kuweza kuwa washindi katika hiyo hatua kabla ya kutolewa hapo na kwenda hatua nyingine. Amepelekwa jela. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Ametoka kuwa msimamizi wa nyumba ya Potifa, amepelekwa jela kwa madai ya uongo. Unaona, yule mwanamke alikuwa na madai ya uongo. Hebu tusome mstari wa 22, Mwanzo 39 mstari wa 22. Nataka tusome hapo wakati ambapo tunaharakisha kidogo ili tuweze kuokoa wakati. Mwanzo 39 mstari wa 22. Wacha tuanze 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Amepelekwa gerezani na Mungu nataka uone hakuachi, eti kwa sababu hali inakuwa ngumu. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa. Unaona vile Potifa alianza kama ni kuondokea majukumu yake, na hayo majukumu akamkabidhi Yusufu. Wakati Yusufu ameenda kwenye gereza, mkuu wa jela hivyo hivyo majukumu yake anakabidhi Yusufu. Unajua nabii anasema kipawa kinapata mahali pake. A gift finds its place. Huyu mtu alikuwa na kipawa, alikuwa ni mtawala kutoka mwanzo.
Na ndio sababu kila mahali anaenda anakuwa mtawala. Anakuwa mtawala katika nyumba ya Potifa, anakuwa mtawala katika jela, na atakuwa mtawala katika Misri. Kwa sababu kipawa kinapata mahali pake. Nabii anasema God orders a man to his place. Ni yeye anaweka mtu katika nafasi yake, na kila kipawa lazima kipate mahali pake. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyofanya. Yusufu ameingia katika jela, hali imekuwa mbaya zaidi, lakini sasa anakaribia ahadi zaidi. Hali ni mbaya zaidi, lakini anakaribia ahadi zaidi. Ni kama mtu ambaye anakaribia kufa. Mtu ambaye anakaribia kufa na labda amesongwa sana na maradhi, ni kusema ya kwamba anafika mahali madaktari wanasema hakuna kitu tunaweza kufanya, wamefika mwisho. Ni kusema anazidi kuteseka na kuteseka, lakini ujue kule kuteseka, kwa sababu anakaribia kifo, anakaribia wakati wa kuwekwa huru. Sijui kama unaona jambo hilo, kwa sababu mara tu akifa aache mwili, mateso yake yameisha. Hata anaweza kuangalia yale maiti pale, ile maiti pale, na yeye hana uchungu wakati huo, kwa sababu mwili ambao ulimfanya kuteseka ameshauondokea. Anaweza kuangalia pale na hana maumivu mahali popote. Kwa hivyo wakati mtu anazidi kusongwa namna hiyo, anakaribia kuwekwa huru. Akifa anawekwa huru. Naye huyu ameingia katika jela na mateso yamekuwa makali zaidi, kwa sababu jela hakuna uhuru hata wa kutembea mbali sana. Umefungiwa pale chini ya kuta ama nyuma ya kuta. Lakini anakaribia kuingia katika ahadi yake ambaye aliona katika ndoto. Na wakati alikuwa katika hiyo hali ambayo ni kama squeeze, naona kwa sababu ya kusingiziwa na yule mke wa Potifa ambaye ni mfano wa madhehebu, nimesema hivyo. Ile karama yake ingali ilikuwa inafanya kazi, kwa sababu tunajua wale watu wawili ambao walikuwa wanafanyia Farao kazi. Mmoja alikuwa ni mnyweshaji, butler, yani anamletea Farao divai, anamtengenezea na kumletea divai. Na mwingine alikuwa ni mwokaji wa mikate, anasimamia wale ambao walikuwa ni waokaji wa mikate. Wameenda kule katika kazi yao wakamuudhi Farao, akawaleta katika hii korokoro, naye Yusufu amesingiziwa akaletwa hapa. Ni kama Yesu Kristo na wale watu wawili. Wale walikuwa wamefanya hatia. Wale walikuwa wamefanya hatia, lazima walikuwa wamemuudhi Kaisari ama serikali ya siku hiyo. Na ndio sababu walipelekwa pale Calvary ili waweze kuuawa. Yesu naye alikuwa amesingiziwa, wamekutana pale, wote wako katika jela ya misalaba. Na wakati akiwa pale, hawa watu wakaota. Hawa watu wakaota, na Yusufu akaona ya kwamba wana huzuni, akauliza mbona huzuni? Akasema wameota. Akasema si ni Mungu analeta tafsiri, basi niambieni. Na kila mmoja akasimulia ndoto yake. Na tunajua kile kilifanyika bila kuingilia mambo mengi. Mmoja akarejeshwa katika nafasi yake na mwingine akauawa. Kwa sababu wakati huo Yusufu akiwa katika jela, ulikuwa ni wakati wa kurejeshwa. It was a time of restoration, na ulikuwa ni wakati wa hukumu. Na ni kama mahali tumesimama siku ya leo. Hali inazidi kuwa ngumu, lakini ujue upande mmoja ni wakati wa kurejeshwa. Restoration time. Kuna wale wanarejeshwa katika imani ya baba zetu ambao ni mitume, na kuna wale watahukumiwa, madhehebu wataingia katika hukumu. Hayo mawili yanaambatana. Ndio sababu mmoja ametokea hapa na wigi nyeupe, upande mmoja ni neema, yeye ni jiwe la kilele linashuka likisema neema, na kwa vile ana wigi ya white, yeye ni hakimu wa kuhukumu wale ambao wanakataa neno. Mambo hayo yanafanyika saa hii, wakati ambapo kuadhimishwa kwa wana kunakaribia. Mambo haya yanafanyika ni kurejeshwa upande mmoja, na upande huu mwingine wa makanisa ya ulimwengu ni hukumu ya Mungu, lakini kwa biharusi ni kurejeshwa. Na mwishowe wakati huyu amerejeshwa na yule ameuawa, basi Yusufu alikuwa anatamani kutoka. Na hiyo sio tofauti na waaminio ambao wametamani kutumia spoken word kwa miaka mingi. Wanatamani watumie spoken word, waweze kunena neno, kuleta msongaleli hapa, kufanya hivi na hivi. Ni kama Yusufu tu, lakini haya mambo tunatamani ni yetu, lakini mara nyingi tunatamani mambo kabla ya wakati.
Mungu anajua wakati ambao ameweka mwenyewe. Ni Mungu anaweka majira kwa ajili ya kila kitu. Ndio sababu kitabu cha Mhubiri kinasema kwa kila shauri hapa duniani kuna wakati na majira yake. Kuna wakati na majira yake kwa kila shauri hapa duniani. Ni vizuri sana kuwa katika majira ya Mungu. Usiende mbele na usiachwe nyuma. Uweze kuwa katika majira ya Mungu. You must be in season. Kama Mungu anafanyia kazi hapa, upatikane pale. Ndio sababu tunahitaji kuwa na ushirika na Mungu, tuweze kujua mapenzi ya Mungu wakati wowote. Yusufu alikuwa anatamani kutoka, wakati alisikia huyu mmoja atarejeshwa, akatamani aweze kutoka saa hiyo aingie katika mamlaka ama awe mtu huru. Lakini majira yalikuwa bado. Miaka ikaendelea mingine miwili, kwa sababu lazima majira mengine yaweze kuingia. Na katika hiyo miaka miwili mfalme mwenyewe akaota ndoto ikamtisha sana, na hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutafsiri. Biblia inasema ya kwamba ukiwa na kipawa kitakuleta mbele ya watu wakuu, kitaandaa njia usimame mbele ya watu wakuu. Na Yusufu alikuwa na kile kipawa kuota, kutafsiri ndoto. Ndio sababu unaona hata wakati alienda akatafsiri ndoto ya Farao alipatiwa jina jipya. Ukisoma Biblia linaitwa Zaphnath-Paaneah, na hiyo inamaanisha ni mfunuzi wa mambo ya siri, a revealer of the mysteries. Yusufu akaitwa hivyo na Farao kwa sababu angeweza kuona katika ulimwengu wa roho mambo ya siri na aweze kuwa na tafsiri, na hakuna watu wenye hekima wangeweza kujua mambo hayo. Na ndoto ambayo Farao aliota na asijue ilikuwa inahusiana na uchumi wa ulimwengu. Sijui kama unaona jambo hilo. Ilikuwa inahusiana na uchumi wa ulimwengu, ya kwamba kutakuwa na ufanisi, baadaye shida kubwa sana itaingia na kuangamiza ule ufanisi wote. Na hakuna mtu angeweza kujua jambo hilo, kwa sababu anapata ndoto na inakuja ikiwa kwa mifano. Anaona ng'ombe kwingine, kwingine anaona ngano na hajui maana yake. Na Joseph akaletwa pale sasa. Naona sasa majira yamefika aweze kutoka katika jela. Na anatoka si kwa ile njia anafikiria, lakini kwa ile njia Mungu ameandaa. Kwa sababu ni Mungu alisababisha Farao kuweza kuota ili ahitaji tafsiri, na yeye peke yake ndiye angeweza kutafsiri. Huwezi kuongoza Mungu na siwezi kumuongoza. Ni Mungu anatuongoza. Na sasa ametoka. Naona, na baada ya kutoka akaweza kueleza mambo hayo. Farao akamuuliza, na sasa tutafanya nini? Akamwambia, sasa utafanya hivi, katika hii miaka ya nafaka uchukue sehemu moja ya tano katika kila mwaka. Alijuaje mpaka ratio ama kila kipimo kinahitajika kwa ajili ya miaka ya njaa? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Na si hapo ndipo nabii anasema bi harusi atakuwa na nia ya Yesu Kristo na atajua la kufanya na neno. Unaona, Yusufu alikuwa na nia ya Kristo na akajua la kufanya na neno, ya kwamba tuokote nafaka kiasi hiki kila mwaka kitatusaidia katika miaka ya njaa ambayo itakuja baadaye. Nani alimuonesha mambo hayo? Ni Roho Mtakatifu. Mungu hakuachi hata kama kuna changamoto katika maisha yako. Na mwishowe tunajua ya kwamba baada ya kufanya jambo hilo akakabidhiwa mamlaka. Yale mambo alikuwa ameona akiwa kijana sasa akayafikia baada ya kwenda misimu mingi, after many seasons. Kwa sababu wakati aliuzwa na hao ndugu zake, neno linasema alikuwa na miaka 17, na wakati alisimama mbele ya Farao alikuwa na miaka 30. Na historia inasema, hiyo huwezi kuona katika Biblia, alikuwa katika nyumba ya Potifa miaka 3. Hiyo ikamfanya atimie umri wa miaka 20. Lakini anasimama mbele ya Farao akiwa na miaka 30, kusema alikuwa katika jela miaka 10. Na hiyo miaka 10 aliyokuwa katika jela, nabii anasema Mungu aliitumia kung'oa mambo yasiyofaa ili wakati atapatiwa ile nafasi asiitumie vibaya. Nabii anasema power without character is satanic. Anasema ukiwa na nguvu lakini hauna tabia ya Kikristo, anasema hilo jambo ni la kishetani. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu na una tabia ya Mungu, unafaa kutawala. Power with character is fit to rule. Anasema hivyo kama wewe ni msomaji wa ujumbe. Na Yusufu yuko pale sasa na hana kinyongo, hawezi kwenda kutafuta mke wa Farao amuue, hawezi kwenda kutafuta ndugu zake awaue, hana kinyongo na mtu.
Unaona jambo hilo? Na hivyo ndivyo Mungu anafanya siku ya leo. Alete watoto wake mahali ambapo watakuwa na mamlaka. Yusufu akafika kuwa a super person. Unaona? Na bi harusi anakuwa super church na super race. Super church na super race. Na Yusufu akawa super. Maana maandiko yanasema hungeenda kwa Farao, mambo yote ni uende kwa Yusufu. Kwa sababu alikuwa ni mtu super, super sana. Na siku ya leo tunakuwa super race, tunakuwa super church, kanisa kuu, tabaka kuu la watu, tukiwa na mamlaka yote ya Bwana Yesu Kristo. Mahali unaweza kung'oa mlima na uende kwenye bahari. Mungu anataka alete waaminio katika kile kipimo, lakini lazima uwe mwaminifu njia hii yote mpaka ufike mahali pale. Naona wakati umeisha, tutakuja kuendelea Bwana akipenda. Nataka tuombe. Asante Baba yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunaposoma neno tunaweza kujiona mle ndani. Hatuoni tu hadithi za Wayahudi, lakini tunaona ni siri ya ukombozi ambayo ilikuwa imefichwa katika maisha ya watu, naye Roho Mtakatifu anakuja na kuitafsiri ili tuweze kujiona mle ndani na tuweze kuelewa safari ya maisha yetu pia kama waaminio, kwa sababu umeieleza kimbele kwa vivuli. Bwana, tusaidie Bwana kupata huu ufunuo na kuwa waaminifu katika majira haya. Asante Baba yetu, tunainua jina lako, tusaidie kupata ufunuo, na hata wakati unakuwa katika hali ngumu, tujue ya kwamba ni sehemu ya mpango wako wa kutukamilisha, na Bwana kuondoa katika maisha yetu tabia ambazo hazifai kwa ajili ya nafasi ambayo umetuitia. Asante Baba yetu, najua mahitaji ya kila mmoja, ninakusihi uyashughulikie. Mahitaji ya kila ndugu, kila dada yashughulikie, hasa tusaidie katika mambo ya kiroho, tuweze kushinda mambo ya ulimwengu, tabia ambazo hazifai, majitu katika nchi ya ahadi, kwa jina la Yesu Kristo. Pia wale wagonjwa katika mwili, ninaomba rehema zako ziweze kuwafikia na kuweza kuondoa haya maradhi yote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu, tudumishe katika mapenzi yako makamilifu, sio yale ya kuruhusiwa, ili maisha yetu Bwana daima yaweze kukupendeza. Mipango ya shetani dhidi yetu ninakusihi uweze kuiharibu. Pokea sifa na shukurani na utukufu, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo.